Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa naona wabongo wameweza kuposti bwana ile video ya katoto kale ka NJ kakionekana kako na Baby Taraji, au sio?
Katoto ka Mondi. Yep.
Alafu kana susa,
Kanasusa.
kana hasira.
Kanajifaragua.
Eh?
Kanajifaragua yani kanakataa yani unajua mtu unampa kitu afu anakizira. Hivyo hapa ni kuzira.
Kuzira eh.
Okay.
Sio kudhira, kuzira.
Kuzila. Kula ni umezila hela, umekula hela zangu, nimezila ndio. Ni hatari Kiswahili. Pamoto.
Kususa, asema kususa.
Kususa. Bora hicho ndio kidogo inaweza kueleweka.
Sasa hebu tuangalie kwanza hapo hiyo video kwanza.
Mpe. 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 Have it.
So kama ambavyo unaona ni kwamba Baby Taraji bwana, kale katoto kanaonekana kanataka ile soda ile.
Alikuwa amekanyang'anya.
Alafu Uncle Shamte anasema mpe. Mpe.
Mpe mtoto.
Mpe mtoto. Sasa katoto tena akataki. Sisi kipindi tuko watoto wadogo.
Kanajifaragua.
Mtoto kama wao yani unaitandika yote alafu unachapa mwendo.
Sasa mtoto wa bosi kunywa uone. Wewe si kwa unaishi kibishi. Sasa huyu ni mtoto wa bosi akuta analia. Babake akuta analia, mtoto analia, amekunywa juisi yake. Hatari, mlikuwa mmeachiwa mtoto mtaelezea. Mnabidi muandike barua ya maelezo kuhusiana na kwa nini nimekunywa juisi ya mtoto wangu. Kwa hiyo inabidi mjielezee.
Sasa nani ataandika pale? Baby Taraji au Uncle Shamte?
Uncle Shamte aliyekuwa anasimamia mkubwa na anachukua video. Ndio atajua za kuandika yani, alafu andika kwa Kifaransa. Nataka barua, maelezo. Sitaki mimi. Kwa katoto kanaonyesha kabishi.
Kabishi bwana. Sasa hapa naona ameposti na kusema kwamba Kanyange bwana kana tabia ya kususa kama babake. Babake naga anasusa.
Sijajua ndugu yangu. Anasusa kwenye nini? Sijajua anasusa wapi.
Au ndo cruise interest.
Kwamba unajua kususa itakuwa ndio hivyo.
Sasa si ndo cruise interest.
Ndio hivyo hivyo ya kwamba mtu basi mimi naamua kumpiga chini, mimi na gaili sitaki tena kwenda kule.
Anasusa.
Wanasusa. Kwa hiyo Kanyange kana tabia hizo. Si anafanana na babake, kwa maana kila kitu kitakuwa kinafanana kama mshua. So kama bibi mtu anafurahia mpaka kulamba, kutoa ulimi nje kama baba mtu anavyofanyaga. Unajua kwa mara ya kwanza kipindi nafanya show nifanye hiki na hiki, anajilamba tena mzee anajilamba lips. Watu wanasema kwamba wanaume siku hizi walamba lips tu, hata hela hamna. Sasa Mondi ana hela analamba lips. Sasa hapo ndo utajua.
Eti wanaume siku hizi ni walamba lips tu hata hela hamna.
Nani anasema walikuwa ni kwa nani sijui, alikuwa ni Mange Kimambi, alikuwa ameandika kwamba ilikuwa ni Mange kwamba wanaume tu walamba lips, si nini nini, si ni kwa si ni Mange.
Mange Kimambi.
Unaona sasa, lakini kuna mlamba lips ambaye ana pesa ni Mondi. Analamba lips nini?
Lakini hata mimi na pesa. Inasema silambage lips.
Ilikuwa of course ilikuwa anamchamba Jux kwamba wakina Jux mlamba sikampata Vanessa ipo kwa Rotimi na ameachana na Jux yule mlamba lips vitu kama vile, lakini kuna hana mapenzi ya dhati.
Mlamba lips. Hana mapenzi ya dhati.
Kwa kuna mlamba lips ambaye ni Mondi muda wote ambao tunamuona yani akiwa anaongea kidogo na lamba mdomo, na lamba mdomo, pesa ipo.
Lakini pesa ipo.
Sasa hapo ndo utajua sasa ujui. Kazi yetu master vijana wa mjini siku hizi tu kujipodoa nini kulamba lips, lakini mwisho wa siku kila kitu huwezi, huna pesa, huna kila, yani wewe upo tu yani.
Sasa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akasema kwamba haviti mpe mpe, ila Shamte anajikuta nyange.
Umefanyaje?
Eti anaposema eti mpe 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 eti anajikuta nyange.
Wanajikuta ndo mshua. Yeye ni baba. Yeye ndo mshua pale sasa hivi.
Kwa hiyo hata kuongea tu waja ni kosa.
Kama watu wanaanza kumkosoa. Ya yule asivyo ana heshima, yani yule ana heshima kama vile baba, ndio maana Diamond pia hataki kuonyesha hata utofauti kidogo na yule mzee. Kwenye show anamuita kwamba akasema Uncle Shamte hawezi, yani anamuita Uncle Shamte, lakini watu wengine kwa nini usikuite baba?
Sio hata siku ile kwenye jukwaa kwamba Uncle Shamte yuko wapi? Amna, si nali.
Ni Uncle Shamte, mama pia
Baba akufikia saga ni uncle.
Ni
Father aga ni mmoja tu au dad aga ni mmoja tu.
Faza tena, faza unaenda kidini sasa. Faza hakuna mtu anaitwa faza.
Dad. Daddy aga ni mmoja tu, mshua.
Mshua. Kwamba amna hoja useme uzungu mwingi sana, lakini yule ni mzee.
Ni uncle.
Kwa sababu kwa mfano unacheki hata wazungu wana zile hizo ndo wanaonaga hizo kacha kwamba wenyewe baba mdogo yule huwa hamuiti nani, wanamtaka tu ni anko.
Yaani kama sio
Yaani kama anko.
si ndio hata kwa kizungu ni uncle.
Ni anko.
Sasa kwani mama mdogo anaitwaje? Si auntie? Kuna mama mdogo wa Kiingereza ni auntie. Kuna mjomba ndo uncle, baba mdogo uncle, baba mkubwa uncle, na uncle ni uncle.
Yaani kwa na anko ni anko. Kaona, lakini mimi nitatafuta tu mimi mwenyewe kwa Mimi najua nani baba mdogo anaitwaje kwa Kiingereza, lakini mimi nasema hivi nitatafuta jinsi ya kuyaweka haya mambo ili niwe mimi watoto wangu wanauita baba mdogo kwa Kiingereza.
Wewe Kiingereza.
Sio anko.
Tofauti na uncle.
Tofauti na anko. Anko tabaki kama anko, anko ambaye ni ndugu wa mama, ndugu wa mama yao, lakini na mimi
Sasa labda uvumbue msamiati mwingine.
lipo, mbona yapo? Mbona yapo ndugu yangu? Wewe Kiingereza wako unasoma kwenye simu yetu. Mbona yapo kabisa inajulikana.
Baba mdogo tofauti na uncle, kuna liko jina gani?
Tafute lipo kabisa. Mbona kuna senior father.
Eti kuna senior father. Huyu anasema kwamba anasema dadeki Uncle Shamte kavaa viatu vya nyange kabisa.
Anasimama kama mshua.
Eti dadeki Uncle Shamte kavaa viatu vya nyange kabisa. Kwa sasa kwamba sema have it. Anasema kwamba yani nimecheka hiyo have it. Kumbe sasa mimi nilikuwa nasema haviti. Kumbe watu kumbe ni have it.
Huwa ya anasema
Sasa hawa wameandika eti haviti.
nani huyo?
Hapa si unaona tu kuanzia mwanzo kwamba eti haviti mpe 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 mpe. Kumbe ni have it. Yaani maana yake kama mwambia yule mtoto kwamba have it, have it.
Have it. Chukua.
Chukua. Sasa mpe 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 have it. Sasa watu ndo wanacheka hiyo.
Sasa mbona issue ya kawaida sana mzee.
Sasa ameandika eti haviti. Eti haviti. Eti haviti mpe mpe. Ndio maana niko nasema hii haviti ni nini? Huyu sasa kwamba tulikubaliana tunafanana mpaka tabia. Mnashangaa nini sasa jamani?
Yeye na mtoto wake Monde.
Kwa sababu kwamba watoto huwa wanamkwala. Mbona kachukua sasa Taraji bwana?
Alikuwa anajifanya anasusa. Anataka hadi anaenda kulala mlangoni huko.
Kumbe ni mkwala tu.
Kumbe bibi mtu alikuwa yupo tu anawacheki anasema hivi, lakini hapo sasa kwenye mlango mtu akifungua mlango atamgonga. Mtoe. Mzito mimi simuwezi. Kataraji anamwambia mtoto yule akamwezi. Mtoto.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.